Sana. Sasa kitu kimoja na nilikuwa nataka nikikumbushe. Neno la Mungu tunasema ni msumeno ukata. Sawa eh? Na tumepewa nafasi hii litukate. Kila siku Father alikuwa anasisitiza hapa. Hili neno hata wa seminari ndo kwanza linatakiwa lifanyike. Hatumuhubirii mtu. Yaani hiyo sijui niwekaje. Yaani labda tunaisahau sana. Yaani hupaswi, yaani mimi sijasikia, yaani walau nimesikia kidogo lakini kwa mbali ilikuwa inapaswa mimi. Jamani tu msamaha. Ni namna gani mimi mara nyingi nimejikuta watu wananikosea na shindwa kuwasamehe. Mara nyingi nimejikuta. Yaani mimi ndo inikate. Sio sasa tunaalikwa hapa tumesema nini? Yaani hiyo haitokuwa na faida yoyote. Yaani hiki tunachokifanya hakitokuwa na faida kwa sababu utakuwa unaielekeza tu. Kwa hiyo hutohisi yale maumivu ya hiki kitu ambacho kinatakiwa. Ndio maana Father alikuwa anasisitiza, kama sijui mlikuwa mnamuelewa vizuri. Likuguse mimi, yani sio usiseme tu kwamba limenigusa afu katika kutoa tafakari yako unawapelekea watu. Limenigusa ni wapende wenzangu. Kwa hiyo tunaalikwa jamani tuwapende. Yaani umesema kukugusa kwa mdomo, haujaonesha moyoni mwako namna gani imekugusa. Ndio kitu kuna, yani kwa mafundisho ambayo anawapa Father ni hayo ambayo hata seminarini la kwanza kabisa, yani tuna kila sisi tuna uwaga tuna kila mwezi. Hiyo inaitwa Lectio Divina ya moyo wako. Kila mtu, yani hata kama ukiweza kujiachia, yani wengine sasa seminarini wenyewe wanasema bwana nimejikuta nikiingia katika 1 2 3 4 5 6 mimi sisi tutasikia, sisi tutajifunza tu kutokea kwa wewe ulichokifanya. Sasa kwa sababu neno linachoma, watu tunaogopa kufunguka. Na huo sasa ndio udhaifu wa mwanadamu. Sasa neno linapaswa lituingie, litufanye hata tunapoongea tutetemeke. Yaani kwamba jamani mimi nimejikuta kwa kweli nimekuwa mwizi. Kwa walau nimekumbushwa leo katika mstari huu. Mungu amesema hiki na hiki. Kumbe basi katika tabia yangu hii ya wizi niache. Niombee ndugu zangu katika maisha haya ninapozidi kutafakari. Nyinyi ndugu zangu mniombee niache hii tabia ya wizi. Sijui mnanielewa? Yaani hiyo sasa ndo kugusa, hiyo ndo maana ya Lectio Divina. Kwa hiyo ndo utaona sasa neno linaanza kukukaa na kuona kwamba hili ni la kwangu, sio la hao hapo wengine. Au assume kwamba uko peke yako tu. Sawa, utaongea kwa spidi, lakini assume kwamba wewe unamtafakari wewe na Mungu wako. Mungu umenionyesha hili hapa neno. Mimi kwangu limenifunua hivi, limefunua haya hapa. Mimi nina hasira sana, nawachukia watu. Sasa Mungu katika neno hili, katika mazingira, Father alisema unatengeneza mazingira, yale mazingira yakoje? Huyu alitokea wapi, alifanya nini, sijui Yakobo akafanya. Tumeona hapo ndo unaweza kuweka kushirikiana. Jamani, tumeona Yakobo akafanya nini. Lakini kwa upande wangu mimi, kwa mazingira haya ya Yakobo, mimi imenigusa hiki. Kwa katika kugusa hiki imenitafakarisha, kumbe sipaswi kuendana na hivi. Mimi kama binadamu sijui mdhaifu kama nani, kama mimi sijui ni mwanakwaya, kama mimi ni nani, nafasi yangu hii nifanye vipi niepuke hiki kitu? Mara nyingi Lectio Divina inaishiaga na kualika watu wakuombee. Hiyo inaishiaga. Sijui kama Father hiyo amewaelekeza, lakini Lectio Divina inawakiaga bwana, jamani, nawaalika sana ndugu zangu, na mimi mniombee ninapoendelea kutafakari hili somo, linikumbushe nisikifanye kitu au nijitahidi nitoke katika hili janga. Sawa, yani kuna nini iko vizuri sana, lakini tukisema tuhubiri ni nzuri na inatafakarisha vizuri, lakini kitu kikubwa ambacho kitatukosti tutakuwa tunaifanya azi kwamba ipo tu, ipo tu, ila ukitaka ikuguse na likae sasa moyoni mwako, lianze na wewe mwenyewe. Mapadre wenyewe kabla hawajafika hapa chumbani wanaanza na lenyewe, hili linaniambia nini mimi, afu then ndio wanakuja sasa kuwapa. Kwa hiyo nyie kwa sasa hivi Father anataka muingie kwanza ndani, jamani, mimi linanifanya nini? Alafu sasa mkienda kwenye jumuiya ndio hiyo sasa ya sharing ya kwamba jamani tumealikwa hapa tufanye hiki na hiki, hiyo jumuiani, au labda ukipata nafasi kwenye